Niseme mambo machache. Kwanza kwa salamu, nitumie nafasi pamoja na kwamba hawapo makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Dr. Magnus Muhiche na mama askofu mkuu na askofu wa jimbo pamoja na mama askofu na kamati yote ya jimbo, waangalizi wa sehemu na wale ambao mmefanikiwa kuja na kamati zenu, wakurugenzi wa idara sote katika jimbo, wale ambao mpo, wachungaji pia kutoka katika majimbo yetu yaliyoko Morogoro ambao wamefanikiwa kufika kwenye ibada hii, mwenyekiti wetu wa kanda na askofu wa jimbo la Morogoro Kaskazini, baba yangu mzee Swai ambaye amewakilishwa na mchungaji wetu Kitoi pamoja na mama, ndugu zangu ambao nimefanya nao kazi, mzee Makumba, Muhunde, akina Mzua na waangalizi pia kutoka jimbo la Morogoro Kaskazini, watumishi wa serikali ambao wamekuwa pamoja nasi kwa maana ya wenye viti wa serikali za mitaa na wataalamu mbalimbali ambao tumekuwa nao, ndugu zangu wa kimwili, kuna dada zangu, kuna mama zangu, kuna kaka zangu, kuna wadogo zangu, wana Mikumi kwa ujumla wao, watoto wangu wote na wale watoto wa hiari, marafiki zangu wote wa karibu ambao tumefanya nao kazi pia, kama vile akina Ipiana, akina Ngatigwa na wengine wengi, na watoto wa kuzaa kiroho na kihuduma waliozaliwa hapa, wanahabari ambao tumekuwa nao, wanakwaya kwaya kutoka Betheli Morogoro, wameonyesha kutupenda sana. Baba Askofu Mkuu pamoja na mama wametupenda hasa, wana praise na waalikwa wote, mabibi na mabwana, na miaka 41 ya huduma, miaka 31 kama mchungaji wa kanisa la mahali pamoja hapa TAG Mikumi. Na Mungu ametupatia zawadi hiyo ya kwa namna hiyo, pamoja na umri wa kuishi. Kwa hapa leo, kuwepo kwangu hapa leo mimi na mke wangu ni neema ya Mungu tu. Amina jamani. Ninakumbuka vizuri wakati nimezaliwa, kabla sijaanza kuchangamka, nyumba tuliyokuwa tukiishi ilichoma moto. Simulizi ambazo mama yangu ananisimulia, ile nyumba ikachoma moto. Na ilipochoma moto, mimi ni mtoto nilikuwa ndani. Kwa hiyo mama alikimbia kutoka huko nje alikokuwa, kukimbilia ndani kuja kuokoa mtoto wake asiteketee. Na kweli alifanikiwa, akaingia ndani akanichukua, alafu akatoka na mimi salama. Lakini si hivyo tu, ninakumbuka pia kabla ya kuokoka nimeishi maisha mabaya sana. Na mimi ninaona kwamba hakuna kitu ambacho kingenifanya mimi niishi kama nisingeliokoka. Ule mwaka niliookoka ndio ninahesabu kwamba ndio ulikuwa mwaka wangu wa mwisho wa kuishi duniani. Maana hakuna kitu ambacho kingenifanya mimi niendelee kuishi, kwa sababu nilikuwa mlevi. Kama kuna walevi wazuri basi na mimi nilikuwa mlevi mzuri, na kama kuna walevi wabaya nilikuwa mimi basi ni mlevi mbaya sana. Na ulevi umesababisha mimi Moja ya meno ambayo Mwenyezi Mungu ameniumba nayo, kama utanipa kichekesho alafu nikacheka alafu ukaona pengo nililo nalo, mojawapo ya mapengo nilio nayo yametokana na ulevi. Nafungua bia kwa meno, jino likashindwa kufungua bia, likataka kupitiliza lichupa lile lilichane uso. Mungu akazuia akasema hapana, huu uso sikuruhusu shetani kuharibu, ila na kuruhusu wewe kuharibu jino lake tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu hivi, tunahesabu yale matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda katika maisha yetu. Hakuna lingine. Na ulevi na sigara nilizokuwa nazivuta zingeweza kuharibu figo, mapafu na maeneo mengine ambayo yangeweza kuathiriwa na sababu hizo. Lakini niko hapa na mimi na mke wangu ni kwa neema tu. Lakini hiyo miaka 47 pia ya ndoa, jamani, sio kitu kidogo. Tumebakiwa na miaka mitatu tu ili tufikishe nusu karne. Na kwa neema ya Mungu hiyo nusu karne tutaifikia. Na baba makamu askofu mkuu ametutabiria hapa kwamba yawezekana sasa 47 tunaweza tukapiga 97, kwa maana ya 20 iko mbele yetu huko. Hilo nalo linawezekana kwa Mungu. Nitumie hii nafasi pia kuwatambua watu, ni wengi, lakini watu ambao tumefanya nao kazi katika maeneo mbalimbali. Sisi tulianzia huduma ya kuchunga mara baada ya kumaliza, baada ya kuitika wito wa kumtumikia Mungu, tulianzia huduma yetu pale Doma. Yaani ukimaliza tu mbuga za wanyama pale kijiji cha Doma ndipo mahali ambapo tulianzia huduma. Na miongoni mwa watu ambao wametokana na utume wa huduma yetu ya Doma wamekuwepo hapa. Nakumbuka vizuri mwanzoni watu walikuwa tunawashuhudia watu wanaokoka hawaendelei. Najua Mungu alivyokuwa anasemezana na sisi pale tulipokuwa tunaonyesha kukata tamaa, kwamba tusiendelee kukata tamaa, tukaze buti, tuendelee kumtumikia Mungu katika kwenye lile eneo. Na hatimaye Mungu alituletea binti mmoja. Kwa wakati ule aliitwa, kwa wakati ule alikuwa akiwa ni binti mwalimu, amepangwa kwa mara yake ya kwanza kutoka chuo, shule moja inayoitwa Kihondo. Kwa hiyo alikuwa anafundisha Kihondo, analala Doma. Alikuwa ndio mshirika wetu wa kwanza. Tulimwambia Mungu, basi kama hawa wanaookoka hawasimami, tuletee mtu basi ambaye atatutia moyo hapa. Na kweli alimleta mtu huyo dada, Mrs. Mwangede. Mwangede ameshaondoka? Mchungaji Mwangede, mwinjilisti wa machozi huyo, mke wake ndiye ambaye alikuwa mshirika wetu wa kwanza. Alitusaidia sana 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 pale pale kwenye kile kijiji. Na tulipoondoka bado Mungu sasa aliendelea kuokoa. Kuna watoto wengi pia ambao wamezaliwa pale kihuduma. Lakini pia tukaondoka tukaenda Mgeta, nako pia kuna wawakilishi walioko hapa. Namkumbuka mke aliyekuwa mke wa mchungaji ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, kijana wetu Protas Mkoba, mke wake yuko pamoja na sisi hapa kama moja ya washirika kutoka kule ambako tulikuwa tunachunga, aliyeliwakilisha kanisa la kule Mgeta Langali. Upo mama mchungaji? Ya, yule pale. Lakini vile vile pia kwa hapa Mikumi, maana tulipotoka Mgeta tukaja hapa Mikumi, hiyo miaka 31 tuko hapa Mikumi. Hapa Mikumi watu ambao wametushika bega kwa bega, wote washirika wote wamefanya na sisi. Lakini leo hii nitumie hii nafasi mimi na mke wangu na familia kwa ujumla kutambua watu wawili tu, kutambua watu wawili tu.
ili wawakilishe wengine wote ndani ya kanisa la TAG MMC. Na hawa nitaomba, kwa sababu ninawatambua kipekee, nitaomba nitakapokuwa ninawaita watakuja hapa mbele. Mmoja ni mzee wetu Amos Mgogoro. Wakati tunakuja hapa, yeye ndiye alikuwa mzee wetu, mmoja ya wazee waliotupokea. Mzee Amos Mgogoro amewakilishwa na mke wake. Tafadhali Mama Mgogoro, njoo hapa. Lakini mtu wa pili ambaye atawakilisha mara alipoondoka mzee Mgogoro, mzee Mgogoro alikuwa captain wa jeshi kwenye chuo, wakati ule kilikuwa kinaitwa CVM, chuo cha viongozi wa mgambo. Kwa hiyo ile kambi ilipovunjwa, chuo cha mgambo kilipovunjwa, wakaondolewa wale wote ambao walikuwa kwenye eneo hilo, na kikaanzishwa chuo kingine. Kanisa hili la TAG Mikumi, idadi kubwa ya washirika walikuwa wanatoka jeshini. Na siku za Jumapili tulikuwa tu baada ya ibada, kijengo chetu kilikuwa pale mbele mbele pale. Baada ya ibada Jumapili, ili tuwe na ibada ya jioni, washirika wa jeshini walikuwa hawaondoki. Tunaondoka nao, tunakaa nao pale nyumbani, tunapika chakula, Mama Msimbe anapika chakula, tunakula chakula, halafu tunarudi tena kwenye ibada ya jioni, na wao ndio wanaondoka jumla. Ibada za katikati kama jeshini hawatapata gari ya kuwaleta, basi tutakuwa watu wachache. Mimi na mke wangu tukasema, sasa inabidi tumuombe Mungu, Mungu aokoe wenyeji wa mji wa Mikumi. Maana inawezekana hawa watumishi wanaweza wakaondoka, kumbe tunatabiri bwana. Tukaanza kumuomba Mungu, Mungu aokoe wenyeji. Na kweli Mungu alianza kuokoa wenyeji. Miongoni mwa wenyeji hao ni mzee wetu Siriri Damian. Leo hayupo hapa, lakini mke wake yupo. Mama Siriri Damian upo? Simama, punga mikono. Yeah! Hao na wataja wamekuwa sababu ya hapana, wewe usirudi. Huyo nimepitia tu hapo. Yaani katika hii historia ya namna kanisa lilivyokuwa linaenda. Lakini mtu wa huyu mzee Mgogoro, wakati tunaanza ujenzi wa hili jengo, kwa sababu sisi tumefika hapa kama nilivyosema tulikuwa na kijengo kidogo pale. Ile nani yetu haijakamilika pia ambayo inaandaliwa. Lakini mngekuwa mnaona sasa kwenye screen kanisa lilivyoanza na lilivyoendelea. Tukawa tunaokota mawe kwenye mto Luembe. Na yale mawe tuliyokuwa tunayaokota kwa ajili ya kujengea msingi wa jengo. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya taasisi ya Jeshi la Wananchi. Walikuwa na gari moja, lori Liaz ilikuwa inaitwa, kubwa. Mkuu wa kambi ambaye alikuwepo kwa wakati ule alilitoa lile gari tuwe tunabebea mawe. Na kwa kuwa miongoni mwa washirika walikuwa ni askari, akiwemo Mgogoro, Captain Mgogoro ambaye pia alikuwa mzee wetu wa kiongozi hapa, tukawa tunaokota naye mawe, afisa wa jeshi. Siku moja katika kuokota mawe mtoni, jiwe wakati analipandisha kulileta kichwani, jiwe likakataa kukaa kichwani, likashuka likapiga vidole vyake vya mguuni. Aliumia vibaya sana. Nakumbuka alienda akalazwa miezi mitatu hospitali ya Mazao. Mazao ni pale Mzinga, hospitali ya jeshi. Tulikuwa tunaenda kumuona akiwa hospitalini. Jamani, watu wa chakula, sijui kama lile zoezi linaendelea la kuhakikisha kwamba watu wanakula chakula, maana kuna chakula cha kutosha. Tafadhali watu wasiondoke bila kula. Naona watoto wa kituo pia wanaondoka na wanakwaya, kama mmewahudumia, Mungu awabariki. Samahani kwa kuingilia hilo. Kwa hiyo huyu mzee kwa kweli ndio maana nikasema anatambuliwa, anawakilisha wenzake wote. Maana wote tulikuwa tunaokota mawe, lakini mtu aliyeweka alama ya kulazwa hospitali kwa ajili ya kuokota mawe kwa ajili ya jengo la kanisa hili tunalolifanyia ibada hapa ni mzee Amos Mgogoro. Kwa nini asiwakilishe wengine? Jamani, simpongeze tu.
Lakini mtu wa pili, familia ya pili ambayo inawakilisha familia zingine ni familia ya Mshamu Abdalla Chimbwi. Mshamu Abdalla Chimbwi. Mshamu, karibu karibu, njoo hapa mbele baba. Mama kama yupo njoo naye hapa mbele. Huyu ndiye sasa askari wa kwanza baada ya wale maaskari wengine walipoondoka, sisi tukabaki hatuna maaskari waliookoka. Baadaye Mungu akatusaidia, tukamwomba Mungu akaokoka Mshamu Abdalla Chimbwi na mke wake. Na huyu mzee pamoja na kwamba alikuwa ni afisa, alikuwa askari wa jeshi, lakini pia alikuwa ni mzito kwa namna fulani, kwa maana ya kwamba alikuwa anahusika kidogo kwenye kitabu upande wa pili. Akaokoka na mke wake, familia yake, kwenye nyumba yake watoto walikuwa wanalazwa kila mwezi. Baada ya kuokoka hakuna tena kuugua. Wakafanya pirika, wakawa na agenda ya siri ya kwao, namna gani mchungaji aishi. Wakaanza kutengeneza mpango wa kuhakikisha ya kwamba mchungaji anaishi sawa sawa. Ukifika nyumbani kwa mchungaji, nyumba anayoishi mchungaji ilisababishwa na familia ya huyo mzee. Lakini wao pia walianza pia kumlimia mchungaji shamba bila kumwambia. Wakaenda wakalima shamba la mahindi, halafu wakati wa kuvuna ndio wakaja kutuambia, wanasema mchungaji, tafadhali tunaomba utafute vijana wakavune. Wakavune wapi? Kuna mahali fulani tumelima. Vijana wakaenda wakavuna. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watu naomba wawakilishe washirika wengine ambao wamefanya mambo mengi. Na kwa kutambua hivyo, napenda nifanye kitu ambacho hawa ndugu kitakachokuwa kina watakiweka kumbukumbu. Cheti cha kuthamini. Cheti hiki kimetolewa kwa fahari Mr. and Mrs. Mshamu Abdalla Chimbwi kwa kutambua na kuwashukuru kwa kufanya kazi kwa karibu sana pamoja na Reverend Peter Msimbe katika kujenga ufalme wa Mungu. Kimetolewa tarehe 14 mwezi wa 12 2024. Reverend Peter K. Msimbe, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mikumi Mission Church. Tafadhali naomba nikukabidhi cheti hiki cha heshima ya utumishi wako.
Shukuru sana. Asante sana. Tunaruhusiwa kurudi.
Yeah. Kama utakuwa na neno lolote pengine, ni vinginevyo. Na kama utangulizi wa yale niliyoyasema, cheti cha kuthamini, cheti hiki kimetolewa kwa fahari Mr. and Mrs. Amos Mgogoro kwa kutambua na kuwashukuru kwa kufanya kazi kwa karibu sana pamoja na Reverend Peter Msimbe katika kujenga ufalme wa Mungu. Kimetolewa tarehe 14 mwezi wa 12 2024 na Reverend Peter K. Msimbe, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mikumi Mission Church. Nipelekea salamu zangu za shukurani kwa baba mzee wetu Robert Zakayo Swai, lakini pia ndugu zetu wanakwaya kutoka Betheli ambao wapo, inawezekana miongoni mwao kuna viongozi wa kanisa. Natuma pia salamu za shukurani nyingi sana kwa baba askofu mkuu na kanisa lote la Betheli kwa kutupenda Kwa kweli wameonyesha hakika ya kutupenda, kuwepo kwao hapa na kundi kubwa la watu. Kwa hiyo na mchungaji wangu Kitoi najua atapeleka salamu hizo za shukurani kwa mzee wetu, baba yetu na mama yetu Robert Zakayo Swai. Na sasa tunapofika mwisho, kitu ambacho kimebaki kikubwa cha hitimisho, maana yake ni mimi kutoa sadaka ya shukurani. Nimesema maneno, lakini nina tendo pia la kumtolea Mungu sadaka ya shukurani ya maneno, lakini na vitu na mali na fedha pia mbele za Bwana, ili kuonyesha ya kwamba Mungu ninakushukuru. Na kabla ya tendo hilo, ile sadaka tu ilikuwa ni azima yetu kwamba hiki kitabu ambacho hakijakamilika kitakapokuwa kimekamilika vizuri, basi kitakufikia wewe pia hata uliyenunua na ambacho hakijakamilika, kitakapokuwa kimekamilika. Lakini azimio letu, mimi, mke wangu na familia, pesa zitakazopatikana kwa ajili ya mauzo ya kitabu hicho kitakwenda kwenye mfuko wa ujenzi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God MMC. Na kwa sababu hiyo basi, ile sadaka iliyokusanywa hapa sijui imechukuliwa na nani? Okay. Ile sadaka diki sio ya familia. Ile ya vitabu ile tafadhali ije, na nitaomba hapa hapa mtu anayehusika na ujenzi, mtu anayehusika na idara ya miradi na maendeleo ya kanisa aje achukue hii pesa, na ningalipenda sana kama ingehesabiwa ili tujue zimepatikana ngapi, lakini zinakwenda moja kwa moja. Na hii nitaendelea kuhamasisha pia familia ili tuendelee kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana. Na moja ya wanafamilia yeye tayari ameshachukua jukumu la kutengeneza ramani tunayoitaka ya jengo. Yaani mambo mengine tumenyimwa na mambo ya kiufundi, lakini vinginevyo ungekuwa unaona kila kitu live ya mambo yaliyoko mbele yetu. Mambo yaliyoko mbele yetu. Kwa hiyo naomba zihesabuni hizo pesa, halafu watu wa idara ya miradi na maendeleo ya kanisa wakabidhiwe.